Ni siku nyingine tena, siku ya Alhamis, tukiwa tunaelekea miisho kabisa ya juma hili. Ukweli umeshinda, ukweli umeshinda ndio kichwa cha somo cha siku ya Alhamis. Siku ya jana tulijifunza juu ya mashahidi wawili wafufuka, yaani neno la Mungu ambayo imeundwa katika sehemu kuu mbili ya Agano Jipya na Agano la Kale, hatimaye linafanyaje? Linafufuka na kurudi tena katika matumizi ya mwanadamu. Siku ya Alhamis, ukweli umeshinda. Tunakwenda kuanza sasa. Dada Gwantu, tupatie ombi la ufunguzi. Karibu.
Tuombe. Asante Baba kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Naomba neno lako tunalohitaji sisi tulielewe na tuliongee. Bwana, naomba ukatuongoze na yale ambayo tutakayojifunza tuyakumbuke, tuyaweke mioyoni mwetu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen. Ukweli umeshinda. Katika hali ya kawaida tunavyojadili swala zima la kweli au ukweli, tunamgusa Yesu Kristo moja kwa moja. Na kama tunamgusa Yesu Kristo moja kwa moja, tunamgusa yeye pia anaposimama kama neno pekee la Mungu, neno pekee la Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi tunapozungumzia pia ukweli umeshinda, tunaona hatimaye baada ya kufufuka na kurejeshwa tena kwa neno la Mungu, tunaona ile hali tu ya Wafaransa kulikubali tena na kuliagree, kulirudisha tena matumizi ya neno la Mungu katika dini mbalimbali. Tunaona namna gani tena Mungu anajichukulia credit katika ushindi. Yaani tunaona namna gani shetani anazidi kushuka tena. Yaani ijapokuwa pamekuwa na vita nyingi hapo nyuma, na pamekuwa na mapambano katika hali ya kuitoa neno la Mungu, tunaona namna gani njama hizi za shetani zinashindwa na baadaye tu after all, yani tunaona tu siku zote litakalorudi kuwa peacemaker ni neno la Mungu. Yaani baada ya mapambano yote, baada ya machafuko yote, baada ya watu kuangamizwa, baada ya watu kurise na vitu kama hivyo, migogoro ya hapa na pale, kutokuwa na amani, tunaona wanakuja kutambua, ijapokuwa ni kama wanaiweka kama deal, yani kama hawaikubali totally, ila ni kama wanaiweka kama deal, na ukweli ni kwamba wanapoiweka kama deal tena neno la Mungu ndilo linakuja katika uhalisia wake. Sasa uhalisia in reality kwamba neno la Mungu ndo peacemaker, yani neno la Mungu ndo peacemaker na ndo linatengeneza ushindi dhidi ya mamlaka ya shetani. Basi ni siku ya Alhamisi, ukweli umeshinda. Ndugu Nyusimbo, karibu tuambie machache.
Tunaona katika pambano ya adui ya kulitaka kuliangamiza neno, lakini tunafika kwenye kitu kinaitwa glorious climax ambayo neno la Mungu linakuja kuwepo tena, ambayo tunaona Ufunuo 11 inaanza na ile Ufaransa kutaka kuiangamiza Biblia kabisa, lakini mwisho wake tunaona neno la Mungu badala ya kutafuta solution ya vile ambavyo vilikuwa vinaendelea, walibidi warudishe ile neno. Sasa tunagundua kwamba neno la Mungu linaishi na neno la Mungu ndio litashinda, na tunaona shetani anazidi kushindwa na kushindwa katika pambano tunaloiendeleza. Asante.
Labda nisome fungu elekezi katika siku ya Alhamis, Ufunuo 11:15 hadi 18. Anasema, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao, wakaanguka kifulifuli wakimsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu wale waharibio nchi. Kulingana na aya hii, Ni matukio gani yanatukia mwishoni mwa wakati ambapo tarumbeta ya saba inapulizwa kama ambavyo tumekwisha kusoma? Simply kulingana na fungu ambalo tumelisoma, ni kipi hasa kinachoonekana na ambacho kinadhihirisha ukweli unashinda? Kipi ambacho kinadhihirisha ushindaji sasa wa Mungu pekee katika mwisho? Dada Gwentu.
Kinachothibitisha ukweli, ukweli ni neno, kama tulivyoona kwenye masomo yaliyopita kwamba wanasema yani yeye ndio ukweli, yeye ndio njia. Kwa hiyo hamna ukweli ndio neno, ukweli ndio njia, ukweli ndio Yesu. Kwa hiyo kwa namna hiyo ukweli ndio unashinda, kwa namna kwamba tunaona kwamba hii somo la wiki hii limeanza na Ufunuo 11 ambapo kwenye ule mstari wa ngapi, wa 8, wa 7, ambapo tunaona kwamba neno lina nini, hawa mashahidi ambao ndo neno ambao tumeshaona kwenye masomo yaliyopita kwamba hao mashahidi wawili ndio neno, na hilo neno sasa ndo limesha kufa na kufufuka na ni kwa huo huo muda. Na naweza nikasema labda hata kwenye hicho kipindi cha neno lilivyoharibiwa na pia kulivyokuwa hamna neno na kukapitishwa sheria mpya, sheria nyingine ilipitishwa kabla hata ya Juni 17, lakini bado ile kuipitisha officially hawakuipitisha mpaka ilivyofika tarehe hiyo, kwamba ilionekana yani hilo neno la Mungu lilikuwa litimie vile vile kama alivyosema, sio kwa kupunguza hata siku hata moja, kwamba siku ilipofika hata wenyewe akili zao zikaamka wakasema ile tulioandika kipindi kile sasa tuipitishe, ingawa tangu mwanzo ilikuwa ishapitishwa kwamba haina shida ipitishwe tu ili kuwe na amani. Kwamba neno la Mungu hapo tunaona ukweli unashinda, kwamba neno Mungu alilolisema litatokea, kama tunavyoona katika Isaya anasema kwamba neno liandike ingawa lijapo kawia, we lingoje. Na kwa namna fulani kipindi hiki kilikuwa ni cha kuwajaribu, yani kilikuwa ni kipindi cha jaribio kwa watu wa Mungu kumwamini Mungu katika kipindi hiki, kwamba ingawa serikali ilifanikiwa kutoa neno la Mungu na imani katika mfumo wa kijamii, kwamba bado Mungu alikuwa anaweza kurudisha tena na ukweli utaweza kurudi tena na bado wataweza kuendelea kumcha Mungu. Na pia tunaona katika hapa ndio tunaona kwenye Ufunuo 14 mstari wa 12 anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri na imani ya Yesu. Kwamba pamoja na imani na pia yani hapa ndipo subira inapoonekana kwamba sasa ushindi umepatikana, na ulipopatikana tayari kulikuwa na neno ambalo lilikuwepo na lilikuwa linaweza kurudishwa, kwamba pamoja na wenyewe kufanya mambo hayo yote bado kulikuwa na neno la yani kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaamini kwamba neno litarudishwa na walilitunza na walikuwa tayari kulitoa tena, kulispread tena wakati ulipofika.
Spread. Asante sana dada Gwentu. Ndugu Brian, karibu uzungumze machache katika siku ya Alhamisi.
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Tunapoangalia somo hili na nimependa somo la wiki hii lilivyotembea, tunaangalia mashahidi hawa wawili ambao tumeshajifunza kwamba ni Agano Jipya na Agano la Kale ambalo linaunda jumla Biblia ambayo tunaitumia leo. Na katika historia hii tunaanza kuangalia jinsi walivyopitia mateso katika ufalme wa Ufaransa, lakini kitabu cha Ufunuo kinataka kutupeleka kilele chake sasa, kwamba haitaishia tu kwamba kwa kuangalia mfano huu wa neno la Mungu lilivyosimama katika taifa la Ufaransa pamoja na changamoto yote ilizopitia, tunakuja kuangalia neno la Mungu linakuja kusimama hata mwisho. Na nimependa kichwa cha somo kinasema ukweli wa Mungu, ukweli umeshinda. Sio kwamba utashinda, umekwisha fanya nini?
Shinda tayari.
Umekwisha shinda tayari. Ni kitu ambacho kinanitia moyo kama Mkristo, lakini inanitia moyo kutafakari hili. Sio Agano Jipya peke yake, ni Agano Jipya na Agano la Kale, zote zinahusika katika ukweli huu. Nimependa quotation ambayo iko mojawapo inasema kwamba lolote lililojengwa kwa misingi ya kibinadamu litapinduliwa, lakini lolote ambalo limejengwa juu ya mwamba wa neno la Mungu hilo halitaweza kupinduliwa, litaweza kusimama hata milele. Fungu letu la kariri katika juma hili limetoka katika kitabu cha Isaya 40 fungu la 8 ambalo linasema majani yakauka, ua la nyauka, lakini neno la Mungu litasimama, bali neno la Mungu wetu litasimama hata milele. Akijaribu tu kuweka msisitizo kwamba neno la Mungu pamoja na yote kupita katika ulimwengu huu wa leo, neno la Mungu litabaki kusimama. Fungu letu ambalo tumelisoma pia ni katika kitabu cha hiyo hiyo Ufunuo 11 fungu la 19 ambayo inasema kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa. Huyu ni Yohana anajaribu kupokea haya mafunuo kwamba anaona hekalu limefunguliwa.
Na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake, kukawa na umeme na sauti ya radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Sasa kipi ambacho kimesisitiziwa hapa? Anajaribu kuturudisha kwenye taswira ya agano la kale pale ambapo tunaona taswira ya hekalu na sanduku ya agano ndani ya hekalu, ndani ya patakatifu pa patakatifu.
Sanduku la agano.
Ndani ya sanduku ya agano tunakutana na nini? Tunakutana na amri za Mungu. Kwa nini anajaribu kuweka msisitizo huu? Wakristo wengi leo wameshikilia sana agano jipya wakizungumzia agano la kale kwamba halipo. Huenda agano la kale limekwisha pita na wakati, lakini tunakuja kugundua pamoja na kwamba sisi tunamwamini na tunaokolewa kwa neema, neema hii itapimwa tu kwa kuangalia sheria za Mungu. Je, katika hii neema ambayo nitasoma quotation moja ambayo inasema ndani ya sanduku kulikuwa na sheria ya Mungu. Ingawa tunaokolewa kwa neema pekee, kupitia imani, utii kwa sheria ya Mungu hudhihirisha kama imani yetu ni ya kweli. So tunakuja kugundua kwamba sheria ya Mungu bado itabaki kusimama na agano la kale kwa namna hiyo bado linabaki kusimama. So tunapozungumzia ukweli utashinda, ni kweli ukweli wa neno la Mungu utabaki kusimama, na ukweli huu unajumuisha vyote, agano jipya lakini pia na agano la kale.
Yeah, asante sana ndugu Brian. Mtazamaji wetu, tunazidi kutembea na tunazidi kuona namna gani neno la Mungu lilivyo muhimu katika safari nzima ya wokovu. Lakini pia liishii tu kwa neno la Mungu, lakini mkusanyiko au mjumuiko wa Agano Jipya na Agano la Kale, namna gani zina play part moja kukamilisha wokovu mzima wa mwanadamu. Kwa bado hatuiachi Agano la Kale kama ambavyo mzungumzaji aliyepita amekwisha kuzungumza. Basi tunazidi kutembea na lesoni yetu ikiwa ni siku ya Alhamis, na kama nilivyokwisha kusema ni miisho kabisa, tumebakiwa na siku ya Ijumaa, siku ya mwisho kabisa, siku ya muhtasari, siku ya kusum up lesoni kwa ujumla wake, nam tutaifanya wakati wa maandalizi kabisa ya Sabato katika siku ya kesho masaa ya jioni. Basi kufikia hapa tumefikia mwisho wa siku ya Alhamis. Tukutane tena katika kipindi hiki kinachokujia wewe kupitia YouTube channel ya SakinaSDAChurch kila usiku wa saa 2. Karibu shiriki na sisi kupitia namba ambazo zinapita hapo, au kupitia njia ya maswali, lakini pia na nyongeza ya chochote ambacho unadhani kinaweza ikawa kina manufaa kwetu sote. Basi ndugu Brian, karibu tupatie ombi la mwisho.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya mjadala huu ambao umetuwezesha kufanya. Kristo, yale ambayo tumeweza kujifunza kuhusu neno lako kusimama hata milele, tusaidie kuweza kuishi, tusaidie kuweza kuthamini neno lako, lakini pia zidi kutubariki sote na ndugu mtazamaji, hata tutakapokutana siku ya kesho kwa ajili ya kufunga lesoni kwa wiki hii. Tunaomba machache kwa jina la Yesu Kristo, amin.
Amen.
Amen.